Shurut at-tauba. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi Waislamu kurudi kwake. Fi zaman Nabiyillahi Musa wa kalimillahi Musa alayhi salam, lamma kharaja Musa ila as-sahara yastasqi rabbah wa kana ma'ahu 70 rajul min qaumihi. Ametoka na watu 70 katika watu wake, amekwenda katika jangwa, anataka kusali salatul istisqa, anataka ya Rab mvua, ya Rab mvua. Daa Musa wa huwa kalimullahi wa huwa min uli alazmi alkhamsa, ni katika wale mitume watano wakubwa waliofanya subira. Musa Allah amemsemesha ndani ya Quran, wa kallama Allahu Musa taklima. Lakini anashangaa Musa kwamba Allah dua yake haipokei. Akasongea pembeni, ya Rab, tunakuomba, nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana. Faauha Allahu ila Musa, Allah akamletea wahi Musa, akamwambia katika watu 70 uliokuwa nao kuna mmoja ananikera, kuna mmoja ana madhambi. Naam, laqad thabata ani nabiyi sallallahu alayhi wasallam annahu qala inna al-abda la yuhram min ar-rizqi lidhanbin yusibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huenda mtu ameandikiwa riziki yake kutoka mbinguni. Naam, wa fi samai rizqukum wama tuadun. Riziki inateremka kabla ya kumfikia mtu, mtu atafanya kosa. Ghalta ile aliyoifanya itamfanya riziki yake itaninginizwa mpaka atubu. ولذلك ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال أيها الناس إني لأتقاكم وأخشاكم من الله، enyi watu, hakika yangu mimi namcha Allah kuliko nyinyi, namwogopa Allah kuliko nyinyi, lakinnani astaghfirullaha fil yawmi 100 marra, lakini mimi namtaka Allah msamaha kwa siku mara 100. Wa fi riwaya astaghfirullaha fil yawmi 70 marra. إذا كان الحبيب هكذا الذي غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. Amesamehewa madhambi yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoyatanguliza na atakayoyatenda. Ikiwa Mtume Muhammad anaomba msamaha kwa Allah kwa siku zaidi ya mara 70 hadi 100, mimi na wewe min babi aula kustaghfir zaidi, kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Famusa rajaa ila qaumi, akasema ya jamaa, kuna mtu anatuchelewesha, ya ikhwa, kuna mtu ametuponza sisi sote. Naam, ukiona ndugu yangu nyumbani kwako pengine hamna maelewano, mtoto hataki kukusikiliza, mke wako siku nyingine hakutii, basi istaghfir, kathir min alistighfar. Huenda kutoelewana kwenu kuna madhambi ambayo umefanya wewe, labda Allah anakusalitishia mke wako atakuasi, Allah atakusalitishia mtoto wako atakuasi. Istaghfir rabbak. Nuh alayhi salam aliwaambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, niliwaambia watu wangu istaghfiru rabbakum, mtakeni Allah msamaha, innahu kana ghaffara. Aya zote zinazozungumzia kwamba Allah ni mwingi wa kusamehe, ni wa kusamehe, ni wa kuhurumia na kupokea tauba, zote zinakuja kwa sigha mubalagha, ghaffaran, innahu kana ghaffara. Angalia faida ya kuomba msamaha kwa Allah. Yursili samaa alaykum midrara, mkimtaka Allah msamaha ya jamaa, anasema atakunyesheni mvua kutoka mbinguni. Na si hiyo tu, wayumdidukum biamwali wa banin, Atakupeni mali kwa wingi na watoto. Naam, man arada malan kathiran falyukaththir alistighfar, anaitaka watoto wengi, anaitaka mali, akithirisha istighfar. Lianna alabda yuhramu min arrizqi lidhanbin yusibuhu, kwa sababu mja wakati mwingine Allah atamzuilia riziki yake kwa dhambi ambayo anafanya. Attaibu min adh-dhanbi kama la dhanba lah, mwenye kutubia kutokana na madhambi yake ni kana kwamba hakufanya kabisa dhambi yenyewe. Musa akarudi kwa watu wake, sema jamaa, atubu kwa Allah. Auha Allahu ilayya, Allah amenipa wahi ya kwamba hatonyesha hata nukta moja ya mvua. Kuna mmoja wetu amefanya maasi, atubu kwa Allah. Mja yule akaanza kuchanganyikiwa, akasema ya Rab satartani wa ana asin, ya Rab, ya Rab, umenisitiri wakati nafanya maasi yenyewe. Kam marra rabbana yastur, kam min dhanbin ghafar wa kam min aibin satar. Madhambi mangapi Allah ametusamehe, aibu ngapi Allah ametusitiri. Laula Allah ya jamaa laftadhahna fi hadhihi dunya, laiti Allah asingelikuwepo tungefadhihika katika dunia hii. Mja yule akaanza kulia katika nafsi yake, ya Rab usinifedheheshe, ya Rab wewe ni Karim, wewe ni Rahim, wewe una sifa zote ya Rab. Ile mujarrada kujisikia vibaya na kulia na kujuta na kuchanganyikiwa, ghafla mvua ikaanza kunyesha. Musa akasema ya Rab, lisa rijal ma kharaj, hajatoka bado, mimi sijaona mtu kutoka, wote wamenyamaza, nani anafanya dhambi atoke? Taban binadam tulivyo, hatuko tayari makosa yetu ajue mtu mwingine. Ya Rab, mbona sasa umeleta mvua, imekuwaje? Sema ya Musa, qad taba ilai, ameshatubu. Ulivyotangaza tu alianza ku'tarif na kurudi kwangu mimi. Sema ya Rab, nataka kumjua huyu mja wako. Ya Musa, satartuhu wa huwa asin falan ufadhihahu wa huwa qad taba ilayhi. Ya Musa, nimemsitiri wakati ameniasi na bado hajatubia, sitomfedhehesha wakati kasharudi kwangu. Katika alama za kiyama, ndugu zangu, alamat as-saa al-kubra allati ذكرها لنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، هذه العشرة، hizi alama 10. Babu tauba maftuhun ila mpaka ila mata ya jamaa? Mpaka shams itoke upande wa pili, au mtu awe katika sakarati al-maut kama Mtume alivyosema, au idha kana al-insan wa huwa yugharqir, yani ar-ruh wasalat fi al-halqum, ikiwa roho imefika inatoka, akitubu mtu pale kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Mtume, hapo itakuwa ni taabu, na kabla ya jua kutoka upande wa pili. Lakini ya jamaa, babu taubati maftuh. انظر إلى رحمة الله. يقول المولى جل في علاه في سورة الزمر: قل لعبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Waambie waja wangu ambao asrafu ala anfusihim, wametenda madhambi kupita kiasi, mpaka mtu anasema la yumkin an yusamihani Allah, fa'altu wa fa'altu, nimefanya mengi, mpaka mtu anaona haya, anakata tamaa kwa madhambi yalivyokuwa mengi. Madhambi yako mahma kanat kabira, haiwezi kuizidi Allah subhanahu wa ta'ala rehma zake kwa ukubwa. Akasema la taqnatu min rahmatillah. Katika sura Hud anasema innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun, wanaokata tamaa na rehma za Allah si katika Waislamu, sio sifa za Waislamu. Mke wa Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, Allah alipomrudishia hedhi yake akampa mtoto, akasema atajabina min amri llah, unashangaa juu ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala.
La taqnatu min rahmatillah. Lish? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasameh makosa yote. Ulama tafsiri wakasema hii aya imekuja kunasikh ile aya iliyokuja katika suratu An-Nisa, ile iliyosema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Inna Allaha la yaghfiru, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatomsameh yule ambaye anamshirikisha, atasameh madhambi mengine kwa yule amtakaye. Ikaja aya katika sura Az-Zumar, qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie waja wangu waliodhulumu nafsi zao kwa kufanya madhambi na madhambi, hata shirki kama umetenda, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah anasameh madhambi yote. Innahu huwa alghafurur rahim. Bas bishart kwamba mtu afate zile sharti tatu za toba na awe mkweli juu ya madhambi ambayo anayatenda. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Shura, wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu 'ani as-sayyi'at wa ya'lamu ma ta'malun. Wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi, Allah ndiye anapokea tauba ya waja wake. Wa ya'fu 'ani sayyi'at, Allah subhanahu wa ta'ala anasameh madhambi yote. Ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo mnavyokumbuka alhadith as-sahih, rajul qatala 99 nafsa, ameua nafsi 99. Fasala fi alqarya an rajul abid, akasema jamaa, yuko mtu ambaye mcha Mungu, mfanya ibada, mwenye kujua dini. Akaelekezwa kwa rahin moja, akamwambia qataltu 99 nafsa, nimeua nafsi 99. Fahal liya min tauba, na toba mimi? Taban yule al-abid amejibu bila ilm, amejibu kwa makosa. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, ni haram kumkatisha tamaa mtu, kumwambia madam sawait wa fa'alta wa fa'alta, wewe huna toba, ni haram. Dini haikusema hivyo ndugu yangu. Akamwambia bana, mimi sioni kama una toba. 99 nafsi, alafu utafuta toba wewe? Ah, wewe hapana bwana. Yule akamvunja moyo, fakammala bihi almia, kamuondoa na yeye akasema afadhali wafike 100. Kisha hakukata tamaa ndugu zangu, akasogea tena akamtafuta mtu mwenye kujua. Fadulla ila rajulin alim, ameelekezwa kwa mtu ambaye ni alim. Akamwambia qataltu mush 99, 100 sasa shafika mi'ata nafsin, nafsi 100 nimeua mimi. Fahal liya min tauba? Wallahi ametamka kalima akasema waman yahulu bainaka wa bainaha. Neno zuri sana kumpa mtu moyo. Hatutakiwi kukatishana tamaa, kuvunjana moyo. Nani atakayekaa baina yako na baina ya toba? Lakini nitakuelekeza mimi jinsi ya kufanya. Nafsi 100 damu zao umemwaga kwenye ardhi hii. Hii ardhi imejaa madhambi. Nenda qarya fulani, ardhi fulani, katubu juu ya madhambi yako. Wallahi lam yatawadda min zawjatihi wala min iyalihi, hakuchukua shanta yake wala nguo yake, vile alivyoanza safari kwa mguu anaelekea katika ardhi nyingine ili aweze kutubu. Azim, ameazimia. Alipofika katikati ya jamaa, arrajul mat, amekufa. Wakateremka malaikatu rahma wa malaikatu aladhab, wameteremka wanamgombania yule mja. Malaikatu aladhabi wanasema huyo hajatubia, innahu lam ya'mal khairan qattu, hajawahi kufanya khairi hata mara moja.
Na bado hajatimiza toba, ndio alikuwa anaelekea. Malaikatu rahma wanasema kitendo cha kuazimia tu na kunuia na kufunga safari ya kubadilisha ardhi kwenda katika ardhi nyingine, hii ni toba tosha. Fa anzala Allahu malakan bisurati insan, Allah akamteremsha malaika katika sura ya mwanadamu, akahukumu baina yao, akasema angalieni kati ya ardhi alipotoka na anapokwenda, angalieni wapi aliikaribia sana. Pale alipokaribia sana, basi ndiyo atakuwa kama alikotoka ndo amekaribia sana, basi atakuwa ni mtu wa motoni. Anakokwenda ndio imebaki kilomita ndogo, basi itakuwa ni mtu wa peponi. Akaonekana shibri moja tu alizidi, alikuwa amezidi upande wa katika ardhi anayoelekea kutubia, amechukuliwa na malaikatu rahma na amepelekwa peponi. Fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallam, kama jaa dhalika fi lmusnad wa fi sunan, imraa jaat ila nabii sallallahu alayhi wasallam, amekuja tamshi ruwaidan ruwaidan waqad ghattat nafsaha, kajifunika mwili mzima haonekani, qidam nnas, katikati ya watu, kasema ya Rasulullah zanaitu fatahhirni. Undhur ila liman, ya Rasulullah, nimezini mimi, naomba unitaharishe. Toba hiyo jamani. Fa'arada anha an-nabii, mtume akajisikia vibaya. Allah satarik, Allah amekusitiri, kwa nini wewe unafadhih nafsi yako? Ala alaqal kama unakuja kwako kwangu kama kiongozi wa umma, ungekuja tukiwa mimi na wewe tu, amama nnas, unazungumza umefanya kitu kama hicho, Allah amekustiri. Akajifanya mtume kama hajamsikia, yuko bize na khairi zingine, anakumbusha, anafundisha, anawaelimisha. Akasema ya Rasulullah, mara ya pili, zanaitu fatahhirni, ewe mtume wa Allah, mimi nimezini, nitaharishe. Karudia mara tatu, mara ngapi? Angalia mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na rahma, lam yakun mutasarri', hakusema hapo hapo khalas, madam hii i'tarafat, mkamateni mpigeni. Akasema mchunguzeni jamaa, labda amekunywa kilevi, labda akili yake haiko sawa. Kachunguzwa akakutwa iko sawa. Alipohakikisha akaona hadhihi sadiqa, hadhihi mu'mina, hadhihi taiba, huyu ni mkweli, huyu ni mu'mina, huyu amekuja kutubu kikweli kweli. Nini amefanya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Taakkad, hal anti hamil, zina uliyofanya hujabeba ujauzito? Akasema naam ya Rasulullah. Akasema idhan, huyu aliyekuwa tumboni hana dhambi, idhhabi hatta tadai, nenda mpaka ujifungue ndo uje. Falmar'a maqhura, akawa ana gahar, akawa ana tafash, akawa ana dhiki, anamwomba Allah asije akafa kabla ya kuadhibiwa. Kwa nini? Anajua wala adhabu al-akhirati akbaru law kanu ya'lamun, adhabu ya akhira ni kubwa zaidi, laiti wangelijua. Akakana ujauzito wake baad 9 ashhur fi nafsi al-yawm wa fi nafsi al-lahdha allati wada'at hadha al-janin, siku ile amemzaa tu, amemzungusha kwa kitambaa cheupe, kaja kwa mtume mbio mbio, ya Rasulullah, hadha qad wada'tuhu, huyu hapa ya Rasulullah, nimeshajifungua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, kafikiria mtoto nani atamnyonyesha, kafikiria mtoto nani atamsimamia. Rahma kwa mtoto, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Akamwambia nenda mpaka mtoto atakapofika miaka miwili kamnyonyeshe. Walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Akazidi, yakadu sadruha yanfajir, kifua chake kinakaribia kujipupasuka, unawaka moto, kifua kinawaka moto. Kwa nini mtume hafanyi haraka haraka? Baada ya miaka miwili, dhannat hadhihi almar'a fi almarrati athalitha anna almustafa sallallahu alayhi wasallam sayuraji'uha.
Kwamba Mtume atamrudisha tena, nenda tena, mtoto bado mdogo mpaka afike miaka 10 labda. Alihofia hilo. Akiwa ana miaka 2 kampa qit'a min alkhubz, kipande cha mkate anakula. Undhur ila dhakaiha, angalia ndugu yangu alivyokuwa ana akili, kwamba Mtume akishaona mtoto anakula hadi mkate anasema shab sasa, ghulam mkubwa sasa huyu. Na kweli Mtume alivyoona, lam yatasarra aidan, hakutaka bado kumpiga yule mwanamke mawe mpaka afe, lakini akawauliza masahaba, an-nabiyyu al-ana yuridu an yujahiza maisha lihadha at-tifl as-saghir, anataka kumtengenezea maisha yake yule mtoto. Akasema man yakful hadha, nani atamchukua huyu mtoto maskini yatima? Kwanza mpaka ataakad nani atamchukua, nani atamlea, ndio amshughulikie mama yake. Faqama rajul min al-ansar, akasimama mtu mmoja katika watu wa Madina, ana ya Rasulullah, nitamchukua nitamlea kama mtoto wangu. Alipohakikisha akasema wanawake wamwandae vizuri. Farujimat rujimat biahjar, kapigwa mawe ndugu zangu. Khalid ibn al-Walid ndo aliochukua jiwe la mwisho, wallahi kampiga mpaka ubongo ukasambaratika. Thumma amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an tughassal wa tukaffan, akawaamrisha wale wanawake, mkosheni vizuri, mvisheni sanda, mtieni katika jeneza, mleteni. Al'an yaqumu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa sayyidul awwalin wal akhirin, anasimama al'ana imaman yusalli alayha, anamsalia salatul janaza. Fastaghraba Umar ibn al-Khattab, Umar akashangaa akasema, ya Rasulullah, tusalli alaiha wa hiya zaniya, ewe mtume wa Allah, vipi unamsalia wakati huyu mzinifu huyu? Akasema, ya Umar, wallahi alladhi nafsi biyadihi laqad tabat tawbatan law wusi'at ala 70 min ahli almadinati lawasa'atuhum. Ya Umar, wallahi ametubu tauba mwanamke huyu, tauba ambayo ikienezwa kwa watu 70 katika Madina itawaenea. Kisha akamwambia, hauoni wewe tauba yake? An jaat hiya binafsiha ila Allahi wa rasulih, kitendo cha yeye kujileta kwa Allah na mtume wake, hauoni hii ni toba tosha? Ndugu zangu, wahakadha Rabbul Alamin anatuhitaji sisi umma wake tuwe wenye kurudi kwake pindi hasa tunapomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahibba, katika taban kisa kimoja cha wana wa Israil, rajul min bani Israil kana abid wa zahid qawwam sawam, abada Allah wa ta'a Allah 20 sana, kamtii Allah, kamwabudu Allah, kajikaribisha kwa Allah miaka 20. Thumma badaa ash-shaytanu yal'abu bihi, kishetani akaanza sasa kumchezea, akamwambia hata ukifanya mabaya vipi, una kwenye akaunti yako una 20 sana umefanya mazuri mengi. Akaanza kuingia katika zalla, akaanza kuingia katika zalla, mwisho sasa akamaasi Allah, faasa rabbahu 20 sana, akamaasi Allah miaka 20 mengine. Thumma yawma min al-ayyam nadhara nafsahu fil mir'ah, siku moja kajitazama nafsi yake katika kioo, fawajada fi lihyatihi shayban, akaona katika ndevu zake ndevu zimekuwa nyeupe, nywele zimekuwa nyeupe. Kaanza kujuta, anasema wa ana fi akhir umri a'si Allah, mafrudhi miaka 20 hii ndio ningemtii Allah mpaka nakufa. Akaanza kulia, anza kulia akisema, ya Rab, asaituka 20 sana, ata'tuka 20 sana wa asaituka 20 sana, fahal li min tauba, ya Rab, miaka 20 nimekutii, ya Rab, miaka 20 nimekuasi, je, mimi mja wako nina toba? Mlango wa toba uko kwangu. Fasamia hatifan, akasikia hatif, sauti, hamuoni yule anayesema, anasema abdi Ata'tana faqarrabnak, ewe mja wangu, ulipotutii miaka 20 tulikuweka karibu sana. Wa asaitana faabadnak, na ukatuasi tukakuweka mbali kabisa. Wa in raja'ta ilaina qabilnak, na kama utarudi kwetu sisi tutakupokea wewe, mahma kan, na vyovyote itakavyokuwa. Usikate tamaa ayuha almuslim, kutokana na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna shaitan ma zala wa sayadhallu ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, ma zala yuharibuna wa ma zal yuridu an yub'idana min khaliqina wa bari'ina. Shetani hatotuacha ndugu zangu, hata tukiwa katika sakaratul maut, atakuja wa anta fi akhir lahadhatik, atakuja kukushawishi maneno yako ya mwisho yasiwe la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, bali akutoe katika Uislamu, akukufurushe hali ya kuwa upo katika mwisho kabisa wa maisha yako. Ndugu zangu, rajulani min bani Israil tahaba fillah, walipendana kwa ajili ya Allah, wakawa wanakumbushana mambo ya kheri, wanashirikiana katika mambo mema. Mmoja badaa wahid yataraja, anarudi nyuma kidogo, yarji ila wara, anarudi nyuma, anaanza kufanya maasi. Yule mtiifu mcha Mungu alikuwa anamkumbusha, anamkumbusha, anamshika, anamwambia la ta'si llah, usimuasi Mola wako, anamnabahisha, ndivyo inavyotakiwa. Mwisho amechoka, akamwambia, akamhukumu. Taban hili kosa kumhukumu mtu, kumwambia kwamba fulan kapotea, dhal, fulan alhidaya laysat biyadik, fulani mtu wa motoni, moto hujashika wewe mkononi. Akasema wallahi lan yaghfira Allahu lak, anta umeonja ladha ya imani, unajua nini ya maana ya madhambi, wafanya dhambi tena sasa hivi,